Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Cosato Chumi, mbunge wa Mafinga mjini, amewapongeza wananchi hao kwa jitihada walizoonyesha za kuanza ujenzi wa zahanati ya kijiji na kuasisitiza kuendelea kuwa na benki za matofali ili serikali na wadau waendelee kuwasaidia zaidi.
Kwanza kabisa napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza wananchi wa kijiji cha Rungemba na uongozi wao kwa ujumla, kwa sababu kama tulivyoona jengo mpaka hapo lilipofika ni zaidi ya milioni 25, ni kwa nguvu zao wananchi wa kijiji cha Rungemba. Na ndio maana na mimi baada ya kuona hivi nikatafuta wadau, na tunatumia pia nafasi hii kuwashukuru sana EWURA ambao wametoa shilingi milioni 5. Tunamshukuru sana pia mkuu wa wilaya naye baada ya kuona kazi nzuri ya wananchi ameahidi kutoa shilingi milioni 1. Kwa hiyo jengo hili linaenda kujibu changamoto ya kina mama wazazi. Serikali ikikukuta umeanza inakuwa na wepesi wa kuweka mkono wake, lakini pia hata wadau kama EWURA wamekuta wananchi wameanza na yenyewe imeweza kutuwekea mkono wake wa shilingi milioni 5. Tunaposema benki za tofali ni kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu.
Kwa upande wa wananchi wa kijiji hiki cha Rungemba, wanasema kumekuwepo na changamoto kubwa ya ukosefu wa chumba cha mama na mtoto, hali inayowalazimu kusafiri umbali mrefu kwenda kupata huduma hiyo.
Kwa kweli tuna changamoto kubwa ya jengo la mama na mtoto. Changamoto yetu kwa sababu hii zahanati yetu ilikuwa na chumba cha uzazi kidogo. Endapo hata kama mkitokea watu wawili kuingia kujifungua pale hapatoshi. Na ukiangalia umbali wa kufata ni parefu, kutoka hapa mpaka Mafinga pana kilomita kadhaa.
Kwa sasa jengo hili tunalolijenga hili nadhani litakuwa limekizi mahitaji ya kijiji hiki cha Rungemba, kwa sababu kijiji cha Rungemba kwa sasa hivi kina ongezeko kubwa sana la watu. Huduma nyingine moja kwa moja tunaenda Mafinga ambayo ni kilomita 15.
Mtazamaji, katika jitihada za kuendelea kuwasapoti wananchi wa kijiji hiki kupitia mbunge wa jimbo la Mafinga mjini Cosato Chumi, EWURA wamechangia kiasi cha shilingi milioni 5, huku mkuu wa wilaya Mufindi Saad Mtambule naye akiahidi kuchangia kiasi cha shilingi milioni 1 katika ujenzi wa zahanati hii.